Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mzungu peke yake yule kwa watani wetu gharama zake yani kama wachezaji saba tu wao wao. Sasa unafanya kitu cha masiala kakaangu. Hao wanambeza mzungu, acha tu wambeze, lakini hamna mwana Simba wote anayembeza mzungu. Mimi sana sana nikipita mtaani hata ukiniita lete mzungu, ita mzungu na enjoy. Mtu akikuta mzungu si lazima ufurahi kakaangu. Eh?
Bana, unasema gharama ya kuwatunza wale watu bana ni kubwa kama ulivyosema hapo, kwanza kuna vyakula yao vile, makazi, maradhi, matumizi hapa na pale. Umesema wachezaji saba wa wapinzani wenu ndio gharama moja ya mzungu. Hivi ni ukweli au tunaongea tu kufurahisha watu mtaani?
Hamna, mimi na uhakika. Kwanza kumpata ule mzungu, unajua wale wa Serbia hawatokitoki ovyo kule kwao. Hawatokitoki ovyo kule kwao. Na ndio maana hata Simba Sports sisi tumetumia nguvu kubwa sana kuja kumpata yule mzungu. Yule mzungu yeye mwenyewe alikuwa si anaenda kuna timu moja si Uingereza huko. Babla alivyotumia nguvu zake na uwezo wake, sio dada anayemuelewa, akapata bahati ya kumleta yule pale. Kwa hiyo yuko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa wengine wote wanambeza mzungu wao, kama hakuna hata mwana Simba mmoja anaweza akambeza ule mzungu. Nachokuambia mimi na uhakika nacho, yule pale alipo ana daktari wake, ana mpishi wake, ana sehemu anayolala mwenyewe maalum. Ukipata bahati kuona mazingira yule ambaye anayelala au chakula anachokula, kaka hatari. Nachokwambia hivyo mimi naelewa. Yule mzungu hatukumuokota sisi barabarani. Yule tumetumia nguvu kubwa mpaka kumleta. Katika hizo target zetu za goli 100 yule mzungu akose hata goli 30 yeye mwenyewe binafsi. Hasa unategemea nini?
Kwa hiyo performance ya mzungu haihusiani na matokeo yenu, na ndio maana mmekuwa mkijitahidi. Kama leo tumeona waliofunga ni wachezaji wengine kabisa. Hizi ziaka za upande wa pili hazimuhusishi mzungu. Mimi ningetaka kufahamu.
Na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masaa tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea nini? Wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa Polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.
Wale hawajapiga pasi, wale wamepasiana wenyewe kwa wenyewe huku nyuma. Kupiga pasi unapiga mbele ya adui, ndio pasi zinazoitwa hizo kakaangu. Wale wamepasiana, hawajapiga pasi. Unaposikia pasi unapiga pasi mbele ya adui, ndio Simba Sports kakaangu. Wale sema wamepasiana wao kwa wao. Sisi ndio Simba blaza. Unaposikia Simba Sukuku na Simba Nyatili, ndio sisi kakaangu.
Tumalize na hili neno moja kwa wanasimba ambao wameshuhudia game yenu ya leo kuelekea game zinazofuata. Unawaambia nini Watanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Anachoambia watu wana Simba, hii ndio timu yetu, Simba ndio sisi. Dua ndio kila kitu, tumtangulize sana Mungu mbele. Mechi inayofuata tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Tukimweka Mungu mbele, Mungu atatuonyesha vitu vingi sana. Tutafanikiwa kwa kila jambo, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Hii ndio timu yetu, hii ndio timu yetu, tuipe supporter na uhakika tutafika mbali kabisa. Sina pressure yoyote. Sisi ndio timu ya kwanza sasa hivi nafikiri katika mpaka sasa hivi mpaka leo hii mzunguko wa kwanza unaanza, hatujafungwa hata goli moja kakaangu.
Basi haina shida, nikutakia usiku mwema.
Pamoja.
3-0. Umeona? Ndio maendeleo mazuri manake. Siwezi kuzungumza kusema kwamba matokeo yatakuwa vipi namna gani namna gani. Ligi ndio mwanzo imeanza na kila timu safari ni nzuri. Sasa ndio mwanzo tunaanza ligi. Umeona bwana, matumaini yetu kwamba sisi safari kama tulivyosema tuchukue ubingwa, tuchukue FA na tuweze kuchukua nini? Wenye mapinduzi. Ngao tumeikosa juzi kama mmeviona, mwana mtani katufunga bao 2 na mimi nimeridhika kufungwa kwa zile goli 2, nimeridhika. Napongeza Yanga vile vile, nampongeza Mayele kwa kunifunga vile vile
Kwa namna ambavyo umesema ushindani ni mkubwa kwenye ligi kuu, hayo yote ambayo umeyazungumzia mnaweza mkayafikia?
sana. Nasema ushindani ni wa safari utakuwa mkubwa sana. Kuna Singida nao na timu nzuri, kuna Azam nao, Simba wenyewe nzuri, na hii Geita na timu nyingine ndogo ndogo zote nzuri.
Mzee Mchachu, kuna watu wanasema kama usajili wa Dejan Djordjevic mzungu kama utawachelewesha, anajua boli, lakini kama kwa spidi ya Simba anavyotaka atachelewesha hivyo, unasemaje?
Yule mzungu kwa kweli yeye asikimbie kama anataka mipira ya Ulaya na mipira yetu ya Afrika tofauti. Umeona, yeye akae tu asimame, aletwe mipira, tutamwona, tutamwangalia, anaweza kwa baadaye akachenje kama mzuri.
Ila kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado kwanza. Kwa hizi mechi niliyomwona mimi 1 2 na ya leo Bado
Magoli matatu leo yanafanya mnaongoza ligi. Niambie faraja kiasi gani kuanza msimu mechi ya kwanza na kuongoza ligi?
nasema ligi ndio mwanzo tumeanza, na ligi safari timu zote nzuri. Umeona bwana, huwezi kusema na mechi zinakuwa ni 20. Umeona mechi 20, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kaumia, wachezaji wakapewa red card. Huwezi kusema sasa hivi mimi nitakuwa bingwa. Ah, tena nakuwa make tena hadi sabuni wasio.
Nikushukuru mzee Mchacha.
Asante sana, asanteni.
Na ha Joji Mpole ha Joji Mpole ha kila kitu kama Joji Mpole ha.
Wao wana wamemaliza na golikipa.
Simba wewe, nasikia kelele huko wala. Nasema majirani, kwani vipi? Nyama anafanya yake. Ai ai ai, nyama anafanya. Mama hawaamini. Hawaamini macho yao.
Isa, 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 furaha kubwa lakini ni kileleni.
Hatujamaliza la.
Hali gani kileleni?
Ya.
Manake ni muda Simba kuishuhudia kileleni.
Kileleni.
Nakupa data, sikia. Msimu uliopita mmecheza msimu wote. Kilele kilikuwa kigumu kweli kweli. Sasa mpo kileleni. Kuna hali gani baada ya mwaka kupita?
Kileleni hali hewa ya Tanzania kwa Rais Mama Samia, unaambiwa ni msimu wa sensa. Akisha umeenda kuhesabiwa, lakini akisha umepata maeneo yako ya makazi, unakaa sehemu gani, unahesabiwa na nani, lakini kiukweli bwana ni wakati wa baridi.
Baridi.
Sasa ukiwa tuko chini uko baridi. Sasa ambo hashumu uko juu pale. Inakuwaje? Na sisi ambao ndio wanyama wenyewe tuko juu pale. Na rangi zetu nyekundu hizi, rangi za love. Kuna rangi ya kilimo, kuna rangi ya kampeni, kuna rangi ya msiba. Sisi tutoa rangi hizi nyeupe na nyekundu, rangi ya love na rangi ya moyo safi.
Hatari.
Hata balaa. Simba we, nanichanganya Simba. One love sana Simba. Jamani, bana tunapenda sana watu wa Simba, sisi tupo kwa ajili yenu.
Shukrani sana.
Na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masaa tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa Polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.
Wale hawajapiga pasi, wale wamepasiana wenyewe kwa wenyewe huku nyuma. Kupiga pasi unapiga mbele ya adui, ndio pasi zinazoitwa hizo kakaangu. Wale wamepasiana, hawajapiga pasi. Unaposikia pasi unapiga pasi mbele ya adui, ndio Simba Sports kakaangu. Wale sema wamepasiana wao kwa wao. Sisi ndio Simba blaza. Unaposikia Simba Sukuku na Simba Nyatili, ndio sisi kakaangu.
Tumalize na hili neno moja kwa wanasimba ambao wameshuhudia game yenu ya leo kuelekea game zinazofuata, unawaambia nini Watanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Anachoambia watu wana Simba, hii ndio timu yetu, Simba ndio sisi. Dua ndio kila kitu, tumtangulize sana Mungu mbele. Mechi inayofuata tujitokeze kwa wingi, tuisupport. Na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masaa tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa Polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.